HTM TV inakupa habari zote za michezo, ligi kuu ya soka Tanzania bara kama kawaida. Endelea pia kutimua vumbi katika viwanja kadhaa. Viwanja vyote muhimu vinawaka moto, michuano mbalimbali ya kombe la shirikisho katika hatua ya 32 bora. Azam Sports Federation, Young Africans maisha mazuri kwa upande wao pia unaweza kusema hivyo kwa sababu nyingi tu. Moja ni kupata ushindi kwenye kila mchezo. Maanake ni kwamba mpango wao mkubwa kabisa ni kupata ushindi kwenye kila mchezo, iwe wa ligi lakini pia uwe wa michuano mingine pia, na ahadi yao ni kuchukua kila kitu katika ligi kuu pamoja na michuano ya kombe la shirikisho, ambapo Simba ndio bingwa mtetezi kunako shirikisho, lakini pia Simba ni bingwa mtetezi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu uliopita wa 2021. Mambo yatakuwa vipi? Wameazimia hivyo Young Africans wananchi katika mtifuano wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Oscar Oscar Baba Mzungu, mchambuzi wa michezo, pia mara nyingi amekuwa akituletea mambo mengi, ujumbe mwingi pia amekuwa akiandika kuhusu timu hizi kubwa. Akiandika Yanga basi lazima ahusishe na Simba, lakini amekuwa akiandika ubora, akikosoa na udhaifu, upungufu wote ambao unahusu wachezaji, walimu na mwenendo mzima wa timu hizi mbili, hasa Yanga na Simba. Lakini huwa anahakikisha basi timu ya Yanga au ya Simba ikicheza na timu yoyote lazima aandike jambo. Wananchi wameshinda moja pale katika uwanja wa CCM Kirumba, na huu ni ujumbe wa kwanza ambao ameuandika Oscar Oscar mzee wa Kalio Baba Mzungu. Wakati Yanga wanamsajili Mayele, sisi Simba tulikuwa bize kulima maboga. Ni kweli kabisa, timu ya mpira ilikuwa inafanya kazi hiyo ya kulima maboga. Huu ni utani wa Oscar Oscar akiwatania, na kiukweli lazima utamzungumzia kwa namna moja ama nyingine. Fiston Mayele Kalala ni miongoni mwa washambuliaji bora ambao wana sifa za kuwa washambuliaji kamili, kwa sababu wana kila kitu ambavyo ni muhimu sana pia kwa striker machachari pia. Lakini nikueleze kwamba kitu kingine ambacho amekiandika Oscar Oscar, ameandika yafuatayo: kuna muda natamani kuacha kazi ili niwe na muda wa kutosha kushabikia Yanga. Kitu gani ambacho kimemridhisha Oscar Oscar mpaka kujenga hoja hiyo kwamba itabidi aache kazi ambayo anaifanya ya habari ili apate muda wa kutosha kuiangalia Yanga? Lakini je, kitu gani ambacho huwa anakifanya? Kwa sababu tayari mpaka uandike hivi manake una muda wa kutosha. Huu ni utani tu ambao huwa anaufanya Oscar Oscar. Lakini nyingine ambayo ameandika Oscar Oscar Baba Mzungu, Mayele mmoja ni sawa na kina Chauma 69, ukibisha meza chupa. Bwana ukimiza meza chupa ukibisha. Huu ni msisitizo tu wa Oscar Oscar Baba Mzungu akimzungumzia bwana wakina Chauma. Chauma mnafahamu kwamba ni chama cha siasa hapa nchini Tanzania ambacho yupo pale Hashim Rungwe sababu na mwenyekiti wake. Sasa ambacho anamaanisha Oscar Oscar ni kitu gani? Ndivyo ilivyo rafiki yangu, pia uchambuzi wa kutosha, lakini pia kile ambacho wanakiandika wachambuzi, watu mbalimbali, wasemaji wa vilabu husika pamoja na viongozi wote, basi mara nyingi tumekuwa tukikisambaza hapa. Wewe pia ambao unatamani kusikiza sauti lakini pia na sio kusoma soma, sisi tunakuletea sauti kama kawaida katika ukamilifu wake. Uendelea kupata Oscar Oscar kamaliza hivyo katika ujumbe wake ambao ameuandika hapo, ujumbe wa kwanza, wa pili pamoja na watatu. Asante sana kwa muda wako, endelea kuwa na sisi, utazipata zote pia, lakini habari ikufikie kwamba ni moja tu hapa town.